Assalamu alaikum, karibu sana The Planet Media. Hii ni sayari ya habari, elimu na burudani. Mimi naitwa MUDY H25, nikukaribisha kwenye show special ambao nakusogezea watu ambao unaangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, wale mastaa wako ambao unafuatilia kwa namna tofauti tofauti, unasikia kwenye media lakini haujui maisha yao, wanafanya nini, eh? Wapoje after sanaa, kuna nini nyuma yake? Leo nimekusogezea shehe wangu hapa Sudi Khafa, na kikubwa zaidi ninachokwambia tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata update zetu. Salamu alaikum, habari za siku nyingi sana.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Nakumbuka shehe wangu mara mwisho kuonana ilikuwa ni shughuli ya Al Omaral.
Naam, naam.
Na ilikuwa shughuli pambe sana, ulitoa burudani kubwa sana, ulifanya mambo mengi sana.
Mashallah. Naam.
After hapo tumekuja kuonana leo.
Ndio.
Kwa habari za siku nyingi.
Alhamdulillah, siza kwako.
Ah, kheri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimekusogezea kwenye show special ya The Planet Media. Wanajamii mtaani nakutana na maswali mengi sana, lakini watu wanataka kujua maisha yako kiujumla. Hebu kwanza niambie Sudi Khafa ni nani?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Sud Khatib Faki. Katika tasnia hii ya nashid naitwa Sud Khafa, na nimeulizwa nijitambulishe kwanza. Sud Khafa ni nani?
Ni nani? Yes.
Sud Khafa ni binadamu wa kawaida na ni mtu kama wewe, isipokuwa kila mtu ana lake katika dunia ambalo linamfanya awe specific pengine. Kwa hiyo mimi ni munshid. Ni munshid ambaye nimezama katika fani hii ya nashid na takribani nina miaka kama isiyopungua 15 katika fani hii. Kwa hiyo kama nilivyoulizwa kwanza, Sud Khafa ni nani?
Okay.
Sud Khafa ni mtu lakini ni munshid.
Okay. Muhishidina.
Yeah.
Okay, na inasemekana, na hili swali nimelikuta mara kwa mara watu wakiulizana nani mwanzilishi wa Nashidi Zanzibar, lakini nikitafuta jibu kwa wanajamii na baadhi ya muhishidina ambao nawajua, wanasema mtu wa kwanza kusoma nashidi Zanzibar ni Sudi Khafa.
Naam. Naam.
Ni kweli?
Si Zanzibar tu, ni Tanzania kwa ujumla.
Tanzania nzima. Okay.
Mimi ndio nimeanzisha ile nashid. Soon baada ya Sheikh Yusuf kuanza pale, basi na mimi nikaanza nashidi kwa upande wa Tanzania na visiwani Zanzibar kwa ujumla.
Okay. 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 Wakati wa kwanza una rekodi nashidi,
Naam.
wanajamii walikuwa na mapokezi gani?
Wajua mwanzo ni mgumu, na jambo kama halijazoeleka, yani kufikia pale ambapo nakusudia, kama hutokuwa na moyo unaweza ukaliacha njiani usifikie malengo.
Okay.
Kwa hiyo wakati mimi naanza nashid, watu walikuwa wamezama katika masuala ya kaswida, ambayo kaswida ndio ilikuwa nafasi katika jamii ya.
Kaswida za mnanda hivi.
So unakuta kuna sehemu mimi nakwenda kama shughulini, unakuta watu wote wanasoma kasida, lakini peke yangu nasoma nashid tayari.
Ndio? Ndio. Nashidi. Okay. Ndio.
Lakini papo hapo ilikuwa ni ajabu kabisa, kwa sababu tulizoea kwamba nashidi zinasomwa na Waarabu tu tayari.
Ndio. Okay.
Ni kama ilikuwa kama haiwezekani maana yake Mswahili kusoma nashidi.
Ndio.
Walikuwa inaonekana ni waajabu, mpaka wale mastaa wa kasida ilikuwa wananifuata kutaka kujua hii fani.
Nini? Okay. Ndio.
Lakini kuna marhumu mmoja anaitwa Beka Doch, wanamuita Bakari Doch kama hivyo, alikuwa anasoma Kamaria pale. Alikuwa ana hamu sana kutaka kujua, lakini alifariki yule.
Oh, okay. Ndio. Ndio.
Alikuwa na hamu sana kutaka kujua nashid, kiasi ambacho nikaenda katika matamasha au shughuli hizi za ambazo zinashabihiana masuala ya kaswaida, na mimi ninapoalikwa nikifanya ile show, basi ilikuwa wana hamu sana kutaka kujua.
Ndio. Okay.
Lakini alhamdulillah, kadri ya siku zinavyokwenda, nimepata wadau kwao, nikawa na wadau, nikawa na wanafunzi wengi sana.
Ndio.
Na sasa hivi ninavyokuambia nashidi kwa visiwani Zanzibar haipungui watu 500 ambao wamejiingiza katika nashidi.
Ndio. Wa mashallah.
Alhamdulillah.
Okay. Wakati tunaanza sasa tunataka tukarekodi.
Naam.
Wazo lilikujaje? Ili wazo baada ya kumuona umeniambia ameanza Sheikh Yusuf Abdi.
Sheikh Yusuf. Naam.
Wazo lilikujaje kushawishika wewe?
Mimi nilikuwa na mawazo ya kurekodi nashid, naweza kusema Kabla sijamsikia Sheikh Yusuf, lakini Zanzibar
Ndio. Ndio.
wale maproducer hawakujiamini kama hii kazi wanaweza tayari Mpaka alipoanza kutoa Sheikh Yusuf ndo akajua kumbe Waswahili tunaweza na sisi.
Okay, wanaweza kufanya. Oh. Okay, ndio.
Kwao ndo wakataka ile kutry. Wakati mwanzo nakumbuka nilimfuata producer wa Kadiria Al Ahmadi pale, nikamwambia nataka kufanya ifani, akanambia ifani hiyo kidogo mpaka uwe na vifaa.
Ndio. Okay, ndio.
Mimi hiyo kwa sasa hivi kwanza itakuwa ni ngumu kwa sababu vifaa vyangu ni tayari.
Ni ngumu. Okay, ndio.
Kamfuata producer mwingine Imrani huyo, ambaye baadaye yeye ndo alikuja kuamini kwamba hii inawezekana.
Hii inawezekana.
Wakati mara ya mwanzo tunakwenda alishindwa kwanza, aliona kufanya hii itakuwa ni ngumu, lakini baadaye baada ya kuja kuona mbona wenzetu wameweza, na yeye Imrani akasema acha tujaribu. Basi tukaenda na yeye ndo akawa ni producer wa mwanzo kuweza kurekodi anashid, na tukaanza hivyo yani, tukaanza ingawa siku ya mwanzo inakuwa ni shida. Nakumbuka nashidi moja ilichukua siku 3 hatujaisha, kwa sababu ilikuwa hatujajua.
Okay. Ndio.
Nasema sisi wa mwanzo tulipata tabu sana, lakini tunaanza.
Wakati mnaanza.
Kwa hiyo nashidi ilikuwa inachukua takriban siku 3 ndio imalize. Lakini sasa hivi alhamdulillah unaweza ukatunga leo, ukaenda leo leo studio na ukamaliza kitu chako leo leo. Tumetoka mbali.
Kufanya kazi na Sudi Khalfan ni jambo kubwa sana. East Africa na dunia inakuangalia kwa sasa hivi.
Naam.
Munshidina yote akiwa anataka kufanya kazi na wewe awe na vigezo gani ili afanye kazi na wewe?
Kwanza vigezo vikubwa ni viwili, akhlaq, lakini vile vile awe na kazi ambayo inatizamika kisauti na kimashairi.
Ndio. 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 Okay.
Tayari Nakusudia kama nilipozungumza akhlaqi ni tabia tayari Kwa sababu na tayari Kwa hiyo awe na tabia njema, akionekana kweli huyu anaweza akafanya kazi.
Ndio. Okay, ndio. Tabia. Maana ulikuwa ushatuacha nyuma ingie. Ndio. Ndio.
Kuna watu wana sauti nzuri, wana mashairi mazuri, lakini hawawezi kufanya na mimi kwa sababu vipi?
Ndio.
Tabia zetu hazipo sawa. Na ile tunasema tuna mikakati yetu sisi mushi tayari mushiduna ambao tumeiweka.
Ndio. Ndio.
Moja ni mtu kuwa na tabia njema tayari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawezi kutokea tu mtu wowote muhuni kafuta bangi njoo tufanye nashid na Sudi Khalfan, hiyo kwangu inakuwa ngumu.
Ndio.
Jengine ndio hivyo, mashairi yamepangika, lahani iwe nzuri, otherwise hata basi mashairi yatizamike au anambie njoo tuweke sawa kidogo, kwa vile mimi ni kiwanda ambayo natengeneza mwenyewe sauti natunga mwenyewe, basi nakuwa haina shida.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini kubwa kwanza ni akhlaq na ile sauti awe nayo ya kuweza kuimba.
Oh, ndio kitu kikubwa sana awe nayo kabisa.
Na
Na kwa sasa hivi Sudi ana albamu ngapi ametoa?
kinaambia album naweza kuchanganyikiwa kwa sababu tangu niimbe na mpaka na shida nishazisahau, nikiekewa hapo hii uliimba wewe mpaka nimesahau yani tayari Nazo nyingi sana Lakini katika albamu ambazo nimetoa rasmi ni kuzitoa katika jamii, kuna albamu inaitwa Helwa Helwa niliwahi kuiachia.
Kitambo sana. Okay. Okay.
Kuna albamu nilifanya na watoto inaitwa Utafiti.
Ndio. Ndio.
Kuna albamu ambayo inaandaliwa inshallah soon itakuja hewani.
Inakuja Ni mtu okay.
Naam. Kwa albamu rasmi ambazo nimeziachia nivo, lakini ukiachia nyingine ambazo nimezitoa kama utasema unazichanganya za albamu zitafika hata albamu 10.
Okay. Ni mtu wa kutoa albamu mara kwa mara, tunaona ukitoa albamu na ukifanya shughuli kubwa, tunaziona kwenye mitandao ya kijamii. Hivi albamu zinalipa?
Albamu kulipa kimaslahi ya kifedha
Ndio.
kunataka mbinu ili ilipe.
Ndio.
Mara nyingi ili kulipe uambatanishe na kitu.
Okay.
Kwa mfano unaweza ukafanya tamasha sasa pale katika tamasha lako unaweza ukasema bwana, katika tamasha langu nitauza CD, na katika tamasha lile tunakuwa tunatoa tiketi.
Ndio. Ndio.
Ina maana ile CD tayari mtu akinunua tiketi na CD yake ameinunua kabisa.
Hayo. Kwa mtu aingi bure tayari. Okay, ndio.
Na ukisema usubiri kwamba mtu anunue CD tu willingly itakuwa ni ngumu, kwa sababu wanaokuja pale ni 1000, pengine watu 1000 walokuja pengine watakununua ni 100, kwa sababu wale wale pengine mtu kaja kila katika watu mtu mmoja na jamaa zake 10, hawezi kuchukua kila mmoja CD yake.
Ndio. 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 Kuja mtu na familia yake.
Watakayechukua ni mmoja tu pale, atasema ana utanitolea kopi na utanitolea kopi. Kwa hiyo inakuwa haijikulipa. Kwa hiyo pengine zitachukuliwa 100, sawa umeuza zile 900 zote zinaenda kutoa na kopi, watu wanagaia. Zikawa CD 100 zile Zikazalishwa tena nje huko tayari, watu wakauziana, wakaikazi zile, wale watu 1000 wakapata wote, lakini zile 100 tu ndo zilizonunuliwa.
Ndio.
Ina maana yale malengo yanakuwa yanaondoka tayari, zinatembea sana sasa.
Ndio, okay. Manake kopi zinatembea sana na bila mwenyewe, yani hakuna hatimiliki ya kuilinda ile kazi.
Au pale pale sasa, faida nyingine unaweza ukamuuzia mheshimiwa, bwana, CD moja hii tunauza kwa mheshimiwa kwa pale pale, ukapiga harambee ukauza CD moja 300,000.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa vipi? Unakuwa CD moja ishauza CD zaidi ya 200, ehe, na push.
Inapata kupushi pale.
Kwa hiyo kwa namna kama hiyo ndio unaweza ukalipa, lakini kinyume na hivyo haiwezekani.
Hawezi kalipa. Okay, Sudi, sasa hivi tumeona umeoa, tumeona sherehe moja na umezindua albamu. Hebu niambie maisha kabla hujaoa na maisha ambayo sasa hivi upo kwenye ndoa. Maisha yale yalikuwaje na maisha ya ndoa yapoje?
Kwanza nishukuru alhamdulillah, nilipokuwa sijaoa maisha yangu yalikuwa tofauti na nilipooa.
Ndio.
Unajua unapooa akili pia inakuwa tofauti na pale mwanzo, sababu tayari wewe utakuwa na familia, utajipangilia kwa kila kitu.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa sijaoa ilikuwa mimi muda wowote, temu yoyote niko free, lakini sasa hivi napangilia mambo yangu na majukumu yangu, na maana muda wangu naugawa tayari, lakini temu yoyote unaweza kuja kana saa 12, bwana Sudi, tuenzetu studio, mimi nakwenda.
Time. Okay. Ndio.
Lakini sasa hivi kasijakaa sawa, sababu mimi nina mke, lazima mke akupangilie sasa hivi temu hivi, sehemu ya kuingia ndani saa ngapi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi nilipokuwa sijaoa, kwanza kiupande wa muda ilikuwa muda nautumia ninavyotaka, lakini sasa hivi muda naupangilia vizuri, naupangilia vizuri.
Muda unapangilika vizuri na sasa hivi ndio maana tumekuja na ni wewe. Ni wewe.
Ni wewe, ni wewe.
Ilikujaje ni wewe hadi?
Ni wewe kwa sababu tayari nimeingia katika jukumu la ndoa.
Kwa ile ni real for wife.
Yeah, of course.
Okay. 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 Kwa sasa hivi mtu ambaye anataka kuja kumchukua Sudi akafanya naye kazi, anatakiwa awe na dau la kiasi gani?
Hapana dau, vigezo nimetoa.
Kazi inamaanisha, simaanishi kazi ya kwenda kuimba naye. Sasa hivi kuna mashughuli mbalimbali, matamasha mbalimbali, kuna mataasisi
Okay. Sasa issue za bei gani hizo ni issue binafsi ambayo tunakubaliana mimi na mteja.
okay.
Kwa hiyo inategemea na mtu wenyewe tayari, Pia tunachukuliana na hali na vigezo tofauti tofauti ambavyo tunavijua sisi katika ile mikataba tunaoandikiana na yule mteja.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo hiyo ni issue asiri maana yake baina ya mteja na
Ambao mnavyokubaliana. Safari imekuwa kubwa na umeniambia kwa Tanzania ndiyo ambaye ulianza kusoma nashidi.
ndio.
Kuna changamoto gani ambayo ili changamoto kubwa na kumbana nalo alafu halina utatuzi?
Changamoto ni kubwa popote pale ni fedha.
Fedha.
Sawa, unapokuwa na fedha unaweza ukafanya kila kitu sasa hivi kasoro roho na makadirio ya Mungu yale ambayo hayapingiki.
Ndio. Mungu, ndio.
Lakini kwa mambo ya kawaida kama Mungu akitia taufiki naye basi mambo mengi unaweza ukafanya. Kwa mimi nahitaji niwe na kamera, nahitaji niwe na studio kubwa, nahitaji niwe na hata usafiri wa uhakika napotoka na timu yangu tayari.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi nina taasisi, lakini sasa unakuta sina ule nguvu manake. Na nguvu tukizungumza hapa tunazungumzia pesa.
Okay. Ndio pesa.
Kwa hiyo kila kitu changamoto kubwa ukizungumzia ni pesa, hizo nyingine zote ni ndogo ndogo.
Okay, tuko tunamalizia interview yetu kwa uchache wa muda. Kuna watu ambao wana nyenzo, kuna mataasisi lakini pia kuna viongozi wa serikali, unawaambia nini kupitia show special ya The Planet Media?
Mimi ninachowaambia wasiangalie tu pengine labda sanaa ya music au akaangalia masuala ya mpira tu akaekeza huko.
Ndio. Ndio.
Waangalie kwanza wao ni nani hasa. Hili nitazungumzia zaidi kwa aliye Muislamu na ana nguvu tayari, Kwa aliye yule ambaye ni Muislamu halafu amepewa nguvu, maana yake amemakiniwa katika masuala ya pengine upo serikalini, ana uwezo tayari, pengine mwenyewe tu kidogo ana power ya kimaisha tayari, aangalie tayari, angalie hawa vijana wanachokifanya ni kwa ajili ya Allah zaidi tayari, kwa sababu lengo anashiri ni kupeleka ujumbe ndio ule ule, na tunasema hii message inafika haraka kulikoni na yule mtoa mawaidha tayari, Message kwa njia ya nashid, kwa sababu wapo watu ambao watakuwa wanapenda waburudike huku wanasikiliza.
Ndio. Ndio. Yeah. Okay. Ndio. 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 Huku mtu anaelimika anaburudika.
Yes, sasa mtu anaweza akaja kwa lengo la kuburudika, lakini ikawa kuna ujumbe mzuri pale pale akaelimika tayari.
Unamfikia. Ndio.
Kwa hiyo tuangalie kwamba tuwekeze na huku, Kuwekeza huku si kutupa tayari, lakini kuwekeza huku maana yake unatupa moyo sisi vijana wa Kiislamu, na tunazidi kupata nguvu na sisi ya kuendeleza jambo hili la kheri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama wakituvunja moyo, ndo unakuta ile mtu, hatusemi Mungu atunusuru, unamkuta kijana wa Kiislamu kaona bora aende kule kwenye mambo ya kitwaghut, kwenye taarabu na masuala mengine, tayari ana khiari akaenda hivyo, kwa sababu huku anaona hakuna anompa moyo.
Ndio. Ndio. Okay, ndio.
Sie kawaida yetu tunasubiri mtu tumlaumu tu, kakosea wapi, tayari ndio alaumiwe.
Ndio.
Lakini kijana kafanya jambo zuri la kheri, kupongezwa hawezi, tayari kupewa moyo akawezeshwa hawezi, anasubiri achopee akosee.
Ndio. Ndio.
Si tulijua yule ataingia kwenye mziki, we kwa nini usimzuie huyu asiende katika mziki?
Okay. Mapema, okay.
Tayari ilikuwa umuhengehenge umpe moyo, lakini usubiri kijana mwingine ambaye hana moyo akisawishiwa, akatoka mfano Mr Diamond akampromo akamwambia bwana njoo huku, basi ni mara moja kumvuta anakwenda.
Ndio. Anaenda. Lakini huku
Lakini huku sasa hakuna msukumo, so wanadhima na wao katika kuliendesha hili.
okay. Okay, asante sana. Nirudi kwenye Helwan Helwa. Unaweza kutupa ladha kidogo kionjo cha Helwa Helwa kwa kumalizia?
Helwan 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 kalamu rasuli sallu alayhi helwan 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 ma khuluqin adhimu sallu alayhi. Labda tafsiri ya maneno haya watu wanajua tu helwa helwa, wanaweza kafikiri kama ile halua.
Okay. Helwan Helwa ya kula.
Na helwa ni maneno, sema helwan helwa ni matamu matamu, kalamu rasuli maneno ya Mtume sallu alaihi, basi mswalieni tayari, kwa sababu haya maneno lazima tuwe tunayatafsiri.
Ndio. Matamu. Okay. Tume ndio. Ni mashallah. Ndio.
Wengine wanaweza kafikiri labda wanazungumzia uchale halua, hapana.
Ndio. Ndio.
Helwan helwan kalamu rasuli sallu alaihi helwan.
Rasulun sallallahu alaihi.
Kwa hiyo na kule mbele na inaendelea inamzungumzia Mtume sallallahu alaihi
Ndio. Okay, asante sana. Una lipi la kuwamalizia kwa mashabiki zako mbele ya kamera?
wasallam. Waendelee kutupa nguvu kwa kutuangalia, kwa kusubscribe katika channel zetu na kuweza kutupa moyo tunapoweka shughuli zetu, kwa mfano vile matamasha, na vile vile japo basi kucomment, kutupa moyo japo kwa ushauri uliokuwa mzuri, na tunapokosea vile vile watukosee katika njia nzuri, sababu sisi wanadamu hatujakamilika. Akmalu lillahi tayari, ukamilifu zaidi upo kwa nani?
Naam.
Kwa Allah. Lakini binadamu anakuwa ana madhaifu, so tunapokosea basi tufanye nini?
Allah.
Tukosolewe la katika njia iliyokuwa ya khairi. Mimi sina la kuambia zaidi ya hilo, inshallah.
Asante sana, mi pia nishukuru kwa time yako.
Shukran, asante sana.
Mtazamaji wa The Planet Media, ukiwa unatazama show special, nimekwisha kupiga story na Sudi Khafa, ni nguli hapa East Africa, dunia kwa mjumla inaendelea kumfuatilia. Show special ni hii hapa. Mimi naitwa MUDY H25, mpiga picha ni Musa. Nikukumbushe kwamba nimevalishwa ukitaka t-shirt kama ile kali ni pale Kazole njia Matetema ndani ya MUDY H Vapendeza, unapata mashati makali yote pale yapo kwa bei nafuu. Sayari habari, elimu na burudani. Kikubwa zaidi unachotakiwa ni kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kwanza kupata update zetu. Sina la zaidi, bye bye, endelea kutufuatilia vipindi vinavyofuata.